Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ni kukumbushe tu kwamba vipindi hivi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, vikiwa vina lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema unafikiri kama Kristo au Adamu, ama kwa lugha nyingine unafikiri kama nani? Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika maisha yako ya kila siku alivyosema hapo awali. Na nimekuwa nikikuonyesha kipindi kilichopita jana, niliweka msingi mzuri kabisa kuonyesha jinsi ambavyo mtizamo, mawazo yako ndani mwako, jinsi ambavyo yanaathiri maisha yako ya nje. Na leo nataka tuendelee kukazia mkazo hapo. Nitakuonyesha jinsi ambavyo Ibilisi anataka kukutana na mtu anayefikiri kama Adamu na wala hataki kukutana na mtu anayefikiri kama Kristo. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa nitakuonyesha, lakini kabla ya kuanza kukueleza mambo hayo, basi nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya video, basi tuna channel yetu katika YouTube inaenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, utakapoangalia video yote tunaomba uweze ku like pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti audio, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast, katika Spotify, katika CastBox. Unaweza ukaenda pale alafu ukasubscribe. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Utakaposikiliza fundisho lolote, tunaomba uweze kushare na watu wengine ili mafundisho ya Kristo yazidi kusambaa zaidi. Kama ungependa kupata pia mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp au Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema ni unge, nawe utaunganishwa, na kwa maana hiyo basi utaweza kupata mafundisho moja kwa moja. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila siku, na umekuwa ukihamasisha wengine pia nao waweze kusikiliza na kufuatilia kama vile ambavyo unafanya. Asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako. Nikushukuru pia wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa mwombezi ama umekuwa ukiombea vipindi vya Neema na Kweli, na umekuwa ukiniombea mimi pamoja na timu yangu kila itwapo leo. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa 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 kabisa katika kufanya kazi ya Kristo. Kumbuka sisi tunaleta kweli, lakini maombi yako wewe, si maombi yako wewe yanafanya, si neno la Mungu linapandwa katika moyo, na moyo ni kama shamba. Ili shamba liweze kupokea mbegu vizuri na kuiotesha, lazima shamba liwe limelimwa. Kwa hiyo maombi yako kila unapoyafanya, maana yake ni kwamba unalima mioyo ya watu, unatengeneza, unaandaa mashamba. Kwa hiyo mimi ninapokuja kutupa mbegu pale, basi Mungu anaotesha. Kwa hiyo nikupe hongera sana. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Kila mwezi unasupport vipindi vya Neema na Kweli kwa mapato yako. Kumbuka, hii kazi ya kwenda kupeleka injili kwa njia ya redio ni ya kwetu sote, sio kazi ya mtu mmoja. Sio kazi ya mtu mmoja. In fact, nikwambie kitu kimoja rafiki. Hakuna sehemu yoyote kwenye Biblia utasoma Mungu alipompa mtu kazi ikawa ni kazi ya mtu mmoja. Yesu alimuita Musa, lakini akanyanyua sio tu kwamba Haruni na Joshua na Miriam walikuwa wakimsaidia Musa, lakini pia na taifa zima la Israeli waliwajibika, kwa mfano ilipofika kwenye kujenga hema kukutania. Kwa huo ndio umekuwa ni utaratibu wa Mungu siku zote. Alipomtuma Ezra kwenda kufanya kazi, alinyanyua na watu wengine wakashirikiana na Ezra. Alipomtuma Nehemia kwenda kufanya kazi ya kujenga ukuta, alinyanyua na watu wengine wakashirikiana naye. Kwa hiyo rafiki, Mungu ndivyo alivyo. Kwa hiyo anaweza akazungumza na mtu mmoja, lakini ni mwaliko kwa watu wengine pia. Kwa hiyo wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, hakika maana yake umeisikia sauti ya Mungu, masikio yako yanasikia sauti ya mchungaji mwema. Na kama unanisikiliza na hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, aidha kwa sababu unasema hauna uwezo ama unaogopa Huruma Gadi atakula hela yako, nitakuhakikishia tu sili hela yako. Mimi sihitaji kutunzwa na sadaka. Mimi natunzwa na Mungu aliye hai. Lakini Mungu amefungua fursa kwa sisi sote, mimi na wewe, tuweze kushirikiana na kuwafikia watu wengine, maisha yao yaweze kubadilika. Ndio utaratibu ambao Mungu ameweka. Yesu mwenyewe ilibidi ahudumiwe na wanadamu hapa duniani. Paulo mwenyewe alikuwa na partners. Kwa hiyo kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner, naomba uconsider uweze kufanya namna hiyo. Basi baada ya kusema hayo, naomba tuendelee. Haleluya.
Okay, tunakwenda na somo letu ambalo tumekuwa tukiangalia leo. Of course ni siku ya Jumapili. Nitajitahidi niende kwa kifupi ili pale mwisho tuweze kufanya maombi kwa ajili ya wale ambao wana changamoto mbalimbali, iwe ni changamoto ya afya ama iwe ni vifungo. Ingawaje naamini pia kadri unavyonisikiliza basi maisha yako yatabadilika. Kwa hiyo nianze kwa kile ambacho nilikuwa nimekisema, niweke ile summary alafu tutapiga hatua kidogo. Nilikwambia hivi kwamba Mungu anapotazama kutoka mbinguni akaangalia hapa duniani, anaona familia mbili kubwa. Familia ya kwanza ni familia ya Adamu, ambao hawa ni watu ambao wamezaliwa na mwanamke, na familia ya pili ni familia ya Kristo. Hawa ni watu ambao wamezaliwa kwa neno pamoja na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo una familia ya Adamu waliozaliwa na mwanamke ambao hawajaokoka. Una familia ya Kristo waliozaliwa mara ya pili ambao wameokoka, wamezaliwa kwa neno na Roho Mtakatifu. Nikakwambia tukiacha walio katika familia ya Adamu, sasa tuwaangalie hawa walio katika familia ya Kristo. Tukaona kwamba walio katika familia ya Kristo pia tuna makundi mawili makubwa. Una kundi la kwanza ambao bado wanafikiri kama Adamu pamoja na kwamba wao ni sehemu ya familia ya Kristo. Na una kundi la pili ambao tayari wameanza na tena wanafikiri kama nani Kristo, kwa kuwa sasa hivi wao wako ndani ya familia ya Kristo. Nikakwambia kati ya wanaofikiri kama Adamu pamoja na kwamba wako ndani ya Kristo na wanaofikiri kama Kristo kwa kuwa wako ndani ya Kristo, nikakwambia wanaofikiri kama Adamu ni wengi kuliko wanaofikiri kama Kristo. Na vipindi viwili vilivyopita jana na juzi nikakuonyesha kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tukaona kwamba Mungu anafanya maamuzi kwa kuangalia kile kilichoko ndani ya moyo wa mtu. Mungu hafanyi maamuzi kwa kuangalia nje. Samueli wa kwanza 16:7. Lakini pia Mwanzo 6 mstari ule wa 5 mpaka wa 7 na Mwanzo 8 mstari ule wa 21. Ndivyo Mungu alivyo. Anafanya maamuzi kwa kuangalia mawazo yaliyoko ndani ya moyo wa mwanadamu. Ndio maana Bwana Yesu akasema, kwa mfano ukisoma katika Mathayo mlango wa 5, anasema mtu akimtazama mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Na sio hivyo tu, Bwana Yesu akasema, okay, tukaona pia, ngoja niseme, twende sehemu mbili, maana hapa inabidi nikazie mambo ambayo tuweze kuelewana. Tuliona pia kwenye Warumi 14:14 Paulo anasema najua tena nimehakikishiwa sana katika Bwana Yesu ya kwamba hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, bali kwake yeye akionaye kile kitu kuwa najisi, basi kwake mtu huyo kitu hicho kimekuwa najisi. Sasa kufikiri kwetu rafiki kuna mchango wa moja kwa moja, aidha kutatutakasa ama kutakufanya uwe najisi. Okay, tena nikakuonyesha mstari mmoja. Twende kwenye Mathayo 15. Mathayo 15. Mathayo 15 nitaanza mstari wa ngapi kwa ajili ya kuokoa muda? Nianze mstari wa 17. Bwana Yesu amekorofishana na okay, turudi nyuma kidogo. Bwana Yesu amefuatwa na Mafarisayo wakaanza kumchallenge. Inakuwaje wanafunzi wako wanakula pasipo kunawa mikono? Alafu Bwana Yesu akawaita wanafiki. Akaambia ninyi ni wanafiki, mnafuata maagizo, mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo wanafunzi wakaja akamwambia kwamba Mafarisayo wamekasirika. Alafu mstari wa 14 Bwana Yesu anasema waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. 15 Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili. Unaonaje mwalimu wako ukimuuliza swali akwambia hauna akili wewe? Wanaweza kuwa na vijembe. Alafu wengine wanasema Huruma Gadi ana vijembe. Tamfikia wapi Yesu? 17 Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? Sasa sikia mstari wa 18. Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Anasema kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi, lakini kula kabla ya kunawa mikono hakumtii mtu unajisi. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mawazo, fikra zako ndo zinazokutia unajisi, ama fikra zako ndo zinazokutakasa. Ndio maana Paulo anasema najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana kwamba hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, bali kwake yeye akionaye kile kitu kuwa najisi, basi kitu hicho kinakuwa najisi. Kwa hiyo kufikiri kwako, nikakwambia hivi, Ibilisi analijua hili.
Anajua kabisa kwamba kufikiri kwako kuna athiri moja kwa moja maisha yako ya kila siku. Na kwa maana hiyo akajua kwamba aliweza akamrubuni Adamu, akamdanganya Adamu. Sasa twende nikupeleke sehemu hii unisikilize, afu tutakuja kusummarize vizuri. Anasema hivi, tunasema hivi, nisikilize vizuri. Ibilisi hana silaha nyingine yoyote ambayo anaweza kuitumia zaidi ya uongo. Tena nikakuonyeshe kwenye Yohana 8. Bwana Yesu anaongea na Wayahudi waliomwamini, wameanza kubishana we. Kwa hiyo Bwana Yesu akaamua kuwatolea uvivu. Yohana 8:44. Sikia Bwana Yesu anavyowaambia Wayahudi waliomwamini. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Anasema yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo nini? Baba wa huo uongo. Kwa hiyo anasema kwamba Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo. Anauaje? Anaua kwa sababu ya uongo. Tunafahamu kwenye bustani ya Eden neno uongo tunauona kwa mara ya kwanza wakati Ibilisi akimdanganya Hawa ama Eva. Kwa hiyo maana yake Ibilisi anaua kwa kutumia uongo. Uongo unaleta mauti. Uongo unasababisha kifo. Uongo unasababisha mauti. Tunaenda sawa sawa rafiki? Uongo, angalia, tarudia tena. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Na uongo kwa mara ya kwanza unatajwa katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, ambako Ibilisi anamdanganya Eva, na alipomdanganya Eva ama Hawa, of course mauti ikaingia. Kwa hiyo uongo unasababisha mauti, kweli inasababisha uzima. Ndio maana Bwana Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Kwa kweli inasababisha uzima, uongo unasababisha mauti ama kifo. Kwa nini watu wanakufa leo hii? Kwa sababu ya uongo. Siku uongo utakapoondoka duniani na kifo kitaacha kufanya kazi. Kifo kinafanya kazi sasa hivi kwa sababu ya uongo. Niliache hilo. Sasa ili Ibilisi akuletee huu uongo ambao utasababisha wewe ufe, anauletaje uongo? Anasema kupitia tamaa. Anasema tamaa za baba yenu ndizo mnazopenda kuzifanya. Kwa hiyo Ibilisi anatuletea uongo kwa kutumia nini? Tamaa. Kwa kutumia nini? Tamaa. Twende nikakuonyeshe kwenye Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 12 mpaka 13. Anasema hivi: heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. 13. Mtu ajaribiwapo asiseme nimejaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Kwa wale mnaopitia shida, magonjwa, maradhi, mateso, umaskini, mali zenu zinaharibika na kazi zenu, mnaosema kwamba Mungu amenijaribu, acha. Mungu hajaribu mtu na uovu, kwa sababu yeye mwenyewe hawezi kujaribiwa na uovu. Kwa hiyo unajaribiwa na nini? Mstari wa 14. Anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kwa hiyo wewe majaribu unayopitia ni kwa sababu ya tamaa yako mwenyewe, sio kwa sababu ya Mungu. Tamaa yako mwenyewe. Kwa hiyo anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. 15. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Unaona ile kitu eh? Msidanganyike. Msidanganyike. Tunaenda sawa? Kwa hiyo anasema nini? Ibilisi ni muuaji, anaua kupitia uongo. Ili tuupokee uongo wake, analeta kupitia tamaa. Sasa tuangalie tamaa kidogo. Twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2, alafu tutasoma mstari labda ule wa 15 na wa 16. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 15 na wa 16. Anasema hivi: msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia ama ulimwengu. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. 16. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, Tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, ila bali vinatokana na dunia. Kwa hiyo anasema tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, vinatokana na dunia. Na tunafahamu ukienda mlango ule wa 5, kama tulivyoona katika nani, katika Waefeso 2 mlango ule wa 5 mstari wa 10 na ngapi, 19, anasema hivi, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Kwa hiyo anasema dunia yote iko chini ya Ibilisi. Na katika dunia inatokea nini? Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Kwa hiyo Ibilisi anatumia nini kutudanganya? Anatumia tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Na akishatudanganya maana yake inasababisha nini? Mauti. Kwa hiyo sasa nataka twende tukaangalia wakati anamdanganya Eva na Adamu nini kilitokea. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza. Anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kumbuka Mungu alisema hakika mtakufa mkila matunda ya mti ujuzi wa mema na mabaya. Nyoka anasema hamtakufa. Mungu alisema mtakufa hakika. Kwa hiyo nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo anamuingizia nini? Tamaa. 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, tamaa ya nini hiyo? Ya mwili, wapendeza macho, tamaa ya nini hiyo? Ya macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, kiburi cha nini? Cha uzima. Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajua ya kuwa wako uchi, wakachuna majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kwa hiyo anasema mwanamke alipoona kwamba inapendeza macho, mwili na italeta maarifa, akala. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, akakamatwa. Sasa nataka twende, of course yeye na Adamu mume wake, nataka twende tukamwangalie Kristo. Twende kwenye Mathayo labda, ama twende kwenye Luka. Kwa nini twende kwenye Luka mlango wa 4? Luka mlango wa 4, alafu nitaanza ule mstari wa kwanza. Bwana Yesu anakuja kujaribiwa, Kristo anakuja kujaribiwa. Kule tumeona Adamu amejaribiwa, Ibilisi akashinda. Je, anapokuja kumjaribu Kristo ataweza? Anasema naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, uliambie jiwe hili liwe mkate. Tamaa ya nini rafiki? Tamaa ya mwili. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yote kama nipendavyo. Tamaa ya nini hiyo? Tamaa ya macho. Basi wewe ukisujudia mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini. Nini? Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Nini hicho? Kiburi cha uzima. 12. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Kwa hiyo Ibilisi akaondoka. Baada ya nini? Yesu kumshinda. Kumbuka Yesu alijibu imeandikwa, imeandikwa. Hawa na Adamu hawakusema imeandikwa, walikula. Naenda sawa. Kwa hiyo unapata picha gani? Utaona kwamba Ibilisi alipokuja na uongo, akamjaribu Adamu na akamjaribu Hawa pamoja na Adamu of course, kwamba kupitia tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, Adamu na mke wake walishindwa. Na hivyo Ibilisi alishinda. Alipokuja kumjaribu Kristo katika tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, Kristo alishinda. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni hii: Ibilisi anafurahia anapokutana na mtu anayefikiri kama Adamu, na anachukia anapokutana na mtu anayefikiri kama Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi alipomjaribu Adamu, Ibilisi alishinda. Hivyo Ibilisi anafurahia kukutana na mtu anayefikiri kama Adamu, kwa sababu Ibilisi anajua kuwa atashinda.
Ibilisi alipomjaribu Kristo, Kristo alishinda na Ibilisi alishindwa. Hivyo hapendi kukutana na mtu anayefikiri kama Kristo, maana yake anajua kwamba atashindwa. Na kwa sababu hiyo ndio maana nikakwambia Ibilisi hana shida na wewe kuokoka. Ana shida na wewe kubadilisha kufikiri kwako. Na Bwana Yesu alilijua hili, ndio maana akasema watu wafanywe kuwa wanafunzi wa Kristo. Kwa sababu alijua watu wakifundishwa kufikiri kama Kristo wataanza kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Ibilisi atakapokuja kuwajaribu watasema imeandikwa. Hawatafanya kituko kingine chochote. Tuko sawa rafiki? Kwa hiyo katika maeneo ambayo wewe bado unafikiri kama Adamu, ni dhahiri Ibilisi anakushinda katika ile eneo. Siku utakapoacha kufikiri kama Adamu ukaanza kufikiri kama Kristo, ndio siku ambapo Ibilisi atafungasha virago vyake na kuondoka. Ndio maana kwa mfano tunawaambiaga watu, wewe unafundishwa mafundisho. Kwa mfano, nitoe tu mfano mdogo. Unaambiwa njoo tuvunje madhabahu, ama njoo tufanye toba ya kiti, ama toba ya mzaliwa wa kwanza. Swali unalotakiwa kujiuliza ni hili: je, ninao ushahidi wowote kwamba Yesu Kristo alifanya hicho kitu? Je, nina ushahidi wowote unaonyesha kwamba mitume nao walifanya hicho kitu? Kama Yesu alifanya, basi na wewe unatakiwa ufanye. Kwa sababu Yesu ndiye peke yake alimshinda Ibilisi. Kristo alimshinda Ibilisi. Kwa hiyo ina maana hicho alichokifanya alikifanya kwa sababu ya kufikiri kwake. Lakini kama Yesu hakufanya, na wewe unatakiwa usifanye. Maana yake ni kwamba ukifanya hicho kitu hakikusaidii wewe kufikiri kama Kristo, kinaendelea kukushindilia na kukandamiza uendelee kufikiri kama Adamu. Ndio maana watu wote mlipoenda mkafanya toba ya kukomboa ardhi, toba ya mzaliwa wa kwanza, kuvunja madhabahu na kadhalika, maisha yenu hayajabadilika. Kwa sababu kubadilika hakuji kwa kuvunja, kubadilika kunakuja kwa kuijua kweli, na hiyo kweli inamuhusu Kristo. Maisha yanabadilika kwa wewe kuwa mwanafunzi wa Kristo. Maisha hayabadiliki kwa wewe kuvunja na kukatakata na kupasua. Wala maisha hayabadiliki kwa kukemea. Hapa Bwana Yesu alivyojibu sawasawa na neno la Mungu, imeandikwa, imeandikwa, Ibilisi alikimbia. Ibilisi hakumwacha Yesu kwa sababu Yesu alikuwa anakemea na kufunga na kupasua. No, ni baada ya kumwambia imeandikwa, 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 ndio Ibilisi akaondoka. Sasa wewe badala ya kujifunza ufikiri kama Kristo ili uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo, uko bize, unatoka kwenye kusanyiko moja kwenda kwenye kusanyiko lingine, unatafuta kuvunja, unatafuta kupasua. Unavunja sijui madhabahu, sijui unavunja kideri, sijui unavunja kitu gani, mara unakomboa nyayo, mara unakomboa sijui kisiki cha mpingo. Yaani una vituko chungu mzima ambavyo vinafanyika, ambavyo vyote vinakuonyesha kwamba wanaofundisha hivyo na wanaofundishwa bado hawajajua siri ya kufikiri kama Kristo. Kwa hiyo Ibilisi anataka akutane na mtu anayefikiri kama Adamu. Hataki wala hafurahii kukutana na mtu anayefikiri kama Kristo, kwa sababu anajua kwamba atashindwa. Kwa kama unanisikiliza una changamoto ya afya kwenye mwili wako, weka mkono wako kwenye kifua ama kwenye kichwa ama hiyo sehemu inayoumwa, ama kamata hicho chombo ambacho unatumia kusikilizia, nami nitaomba na nakuhakikishia kama Mungu aishivyo, huo ugonjwa na hicho kifungo nitakuachilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ibilisi na kuamuru, toa mikono yako kwa huyu ndugu. Kusanya kazi zako zote, chapa mwendo katika jina la Yesu Kristo. Haya, faster, toka katika jina la Yesu Kristo. Naamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Naamuru uhuru kutoka katika vifungo vyote vya Ibilisi. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji wa huyu ndugu. Kwa maombi haya ninaamini tumepokea huo uponyaji ambao Yesu Kristo aliununua miaka 2000 iliyopita. Na kupitia maombi haya ya leo na hatua yake ya imani ya kushiriki katika haya maombi, Baba amepokea uponyaji wake, amepokea uhuru wake. Ninakushangilia kwa sababu kazi yako ndani ya Kristo ni kubwa kuliko kazi ya Ibilisi ndani ya Adamu. Na kwa kuwa ndugu amebadilisha kufikiri kwake na ameanza kukubali na kufikiri kama Kristo, kila kifungo, kila shambulizi la Ibilisi linakoma sasa. Rafiki, tuandikie, tujulishe Mungu amefanya nini, tuambie amekuponya nini.
Amekufungua kutoka katika nini? Ushuhuda wako ni wa muhimu kwa ajili ya kuhudumia wengine. Jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Kama ulikuwa una maumivu, jaribu kuangalia, utakuta maumivu yameondoka. Kama ulikuwa una uvimbe, angalia huo uvimbe umeondoka. Kama ulikuwa una shida yoyote ya kupumua, anza kupumua, utakuta unapumua vizuri. Kama ulikuwa huwezi kusoma, anza kusoma, utakuta unaanza kusoma vizuri. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.